Na hali gani wewe mtazamaji wa Shujaa Media? Basi mimi nikwambie karibu tena kwa ajili ya kupata taarifa zote za kimichezo na kiburudani. Basi ili usiweze kupitwa na taarifa hizo, usisahau kusubscribe hapa Shujaa Media. E bana, ni siku chache zimeweza kupita baada ya mchezo wa kufuzu nusu fainali kumalizika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo Yanga Sports Club iweza kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penati, hivyo Mamelodi Sundowns kufuzu nusu fainali, lakini Yanga Sports Club kuweza kutolewa. Sasa imekuwa kama ni desturi kwa wachezaji wa klabu ya Young Africans kuweza kutuma jumbe mbalimbali kwa mashabiki wa klabu hiyo, ambapo mojawapo kati ya wachezaji ambao waweza kufanya kama hivyo ni Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini leo bana, golikipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra ameweza kutuma jumbe kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kuwatia moyo na kuonesha kuwa bado ana upendo na klabu hiyo. Sasa mimi nisongee maneno mengi sana bana, ngoja nikusomee kile ambacho alichoweza kukiandika golikipa klabu ya Yanga Djigui Diarra. "Proud of this team, of this group, we did everything possible to achieve our goal, but we could not achieve it. Once again, we are among the best. We must continue to work to redouble our effort because it is certain that one day the happiness we seek so much will arrive. Thank you very much to all Yanga for the unconditional support on daily basis. Thank you to the Tanzanians people for the loves." Ambapo jumbe hilo za kuandika kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha kuwa najivunia timu hii ya kundi hili, tulifanya kila tuwezalo kufika lengo letu, lakini hatukuweza kufikia. Kwa mara nyingine tena, sisi ni miongoni mwa bora, ni lazima tuendelee kufanya kazi, kuzidisha juhudi zetu, kwa sababu ni hakika kwamba siku moja furaha tunayotafuta sana itawadia. Asante sana kwa wanayanga wote kwa msaada wa kila siku, asante kwa Watanzania kwa upendo. Bana, hicho ndicho ambacho weza kuandika golikipa klabu ya Yanga Djigui Diarra kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kuwashukuru kuonesha upendo kwa klabu ya Yanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho alikofikia katika hatua ya kombe la klabu bingwa hapa Afrika baada ya kutolewa na Mamelodi Sundowns katika hatua robo fainali, ambapo Mamelodi Sundowns aliweza kufuzu nusu fainali huku Yanga Sports Club kuweza kutolewa. Bana, mimi nikwambie tu kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, basi wewe usiache kusubscribe hapa Shujaa Media, kwa sababu kuna info kali nyingine zaidi za kiburudani pamoja za kimichezo zitaku.